Habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba viongozi wamepongeza makubaliano ya kusitishwa vita pale Lebanoni. Viongozi mbalimbali wa dunia wamepongeza makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na kundi la wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanoni ambayo yameanza kutekelezwa siku ya leo hii hapa. Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron wamesema katika taarifa yao ya pamoja kabla ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo ya kusitisha mapigano kuwa yatawezesha kuilinda Israeli dhidi ya tishio la kundi la wanamgambo ambalo linaungwa mkono na Irani la Hezbollah pamoja na makundi mengine ya kigaidi ambayo yanafanya kazi nchini Lebanoni, na pia yataweka mazingira ya utulivu pamoja na utulivu ulio wa kudumu zaidi. Viongozi hao wameendelea kusema kuwa Marekani pamoja na Ufaransa zitafanya kazi kuhakikisha mpango huo unatekelezwa kikamilifu na kuongeza juhudi za kimataifa za kuimarisha uwezo wa jeshi la Lebanoni. Biden alipokea vyema kabisa makubaliano hayo ambayo aliyaita kwamba ni habari njema na kusisitiza kuwa Marekani itaongoza pia juhudi mpya za kuwezesha makubaliano kati ya Israeli pamoja na kundi la wanamgambo wa Palestina na Hamas huko Gaza. Macron amesema kwamba usitishaji wa vita nchini Lebanoni unapaswa kufungua njia ya kuvimaliza vita vya Gaza pia. Pia Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amemshukuru Rais wa Marekani kwa ushiriki wake katika kufanikisha makubaliano hayo, lakini amesema kwamba amefurahishwa zaidi na uelewa wa Rais Biden kwamba serikali ya Israeli itakuwa na uhuru wa kuchukua hatua muhimu ya kuwatekeleza makubaliano hayo. Kabla ya Israeli kuidhinisha mpango huo, Netanyahu alisema kuwa huduma kwa mpango huo pamoja na usitishaji wa vita, anakuambia vitategemea na kile ambacho kinachotokea nchini Lebanoni, na kwamba mpango huo haitawezesha Israeli kuzidisha shindikizo kwa Hamasi na kushughulikia vyema kitisho cha Irani. Waziri Mkuu wa muda wa Lebanoni Najibu Mikati amesema kwamba mpango huo ni hatua muhimu ya kuelekea kurejesha utulivu katika eneo hilo, huku akiyashukuru mataifa ya Ufaransa pamoja na Marekani kwa kusimamia mchakato huo. Mikati hata hivyo amesisitiza dhamira ya serikali yake kuimarisha uwepo wa jeshi lake katika maeneo ya kusini mwa Lebanoni. Iran ambayo iliyaunga mkono makundi ya Hezbollah pamoja na Hamasi imepongeza pia mpango huo ambao ameutaja kuwa ni mwisho wa uchokozi wa Israeli nchini Lebanoni. Msemaji wa waziri wa mambo ya nje Ismail Baghaei amesema kwamba Teherani inathibitisha uungwaji mkono thabiti kabisa wa taifa la Lebanoni, serikali yake pamoja na kundi la Hezbollah. Afisa wa Hamasi Sami Azubahili amesema hii leo kuwa kundi hilo limeridhia haki ya Lebanoni kufikia makubaliano ambayo yanalinda watu wake na kusema kuwa wako tayari pia kwa mpango kama huo huko Gaza. Afisa mwingine wa Hamas amesema wako tayari kabisa kwa makubaliano ya kusitisha vita Gaza, lakini akasema kuwa bado Israeli ndiyo haijaafiki. Waziri wa mambo ya nje wa Australia Penny Wong ametaka kusitishwa kwa vita katika eneo hilo pia. Amesema kwamba tunapongeza usitishaji wa vita kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Watu wa Lebanoni pamoja na wale wa Israeli watapokea vyema kabisa usitishaji huu wa vita. Ninachokiweza kusema ni kwamba tunatumai kuwa hii itakuwa ni kichocheo cha kuwezesha usitishaji wa vita pia katika maeneo ya Gaza, na tunasubiri siku ambayo kutakuwa pia na usitishaji vita katika maeneo hayo. China pamoja na Iraki zimepongeza pia hatua hiyo na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka kabisa kumaliza vita vya Israeli pamoja na Hamasi katika ukanda wa Gaza. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa tayari jeshi la Lebanoni tayari limeshaanza kupeleka askari kusini mwa nchi hiyo. Jeshi la Lebanoni limesema kwamba limeanza kupeleka askari zaidi kusini mwa Lebanoni. Anasema ni baada ya waziri mkuu Najibu Mikati kutangaza uamuzi wa baraza la mawaziri la kuimarisha uwepo wake katika eneo hilo kufuatia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Hezbollah pamoja na Israeli. Mpango huo wa usitishaji wa mapigano ambao ulisimamiwa na Marekani pamoja na Ufaransa ulianza kutekelezwa leo hii mapema kabisa, saa chache tu, ambayo imeonekana kuheshimika zaidi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea Mashariki ya Kati, kule nchini Urusi tunaambiwa kwamba Putin yuko ziarani Kazakhstan kuimarisha uhusiano.
Rais wa Urusi Vladimir Putin yuko Kazakhstan kwa ziara ya siku mbili ambayo inalenga kuimarisha uhusiano pamoja na mshirika wake wa Asia ya Kati. Hayo ni wakati mivutano ikiongezeka kuhusiana na vita vya Ukraine. Akizungumza kabla ya hatua hiyo leo hii katika mji mkuu wa Kazakhstan, Astana, Putin alisifu maadili ya kitamaduni kiroho kati ya nchi hizo mbili na amesema kwamba yuko tayari kukuza zaidi uhusiano wa kirafiki na kushiriki pamoja na nchi hiyo. Kazakhstan ni mwanachama wa muungano wa usalama ambao unaongozwa na Moscow wa CSTO, lakini ameeleza wasiwasi kuhusu mzozo wa takribani miaka mitatu pamoja na Urusi na Ukraini ambao rais wa Kazakhstan amekataa kuunga mkono. Mivutano ambayo imeongezeka kati ya Moscow pamoja na nchi za magharibi kuhusiana na vita vya Ukraini, huku Urusi ikirusha makombora ya majaribio ya kasi kubwa dhidi ya jirani yake wiki iliyopita. Nako Kiev kule ilijibu kwa mara ya kwanza kabisa kurusha na kuelekea Urusi makombora ya masafa marefu ambayo yametengenezwa na Marekani pamoja na Uingereza. Tuangalie kinachoendelea katika bara letu la Afrika. Moja kwa moja twende paka Kongo. Kongo pale tunaambia kwamba rais wa Kenya Felix Tshisekedi ameweka wazi dhamira yake ya kubadili katiba. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesisitiza dhamira yake ya kubadili katiba ya nchi hiyo. Rais huyo hata hivyo amesema kuwa maamuzi ya mwisho juu ya suala hilo liko mikononi mwa raia. Akihutubia maelfu ya watu ambao walikuja kumlaki katika jimbo la Tanganyika, rais huyo alizungumzia ajenda 6 za ajira, usalama, ustawi wa jamii, uchumi, kilimo pamoja na utawala bora, ahadi ambazo alizitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi uliopita, na ameeleza kuwa serikali inajitahidi kushughulikia changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Kiongozi huyo pia amezishutumu baadhi ya nchi bila kuzitaja majina na kuingilia kati kabisa masuala ya ndani ya taifa hilo na kuwatahadharisha vijana juu ya kushawishika. Anasema kwamba tuna maadui wengi waliopo katika nchi jirani ambao waliweza kupata ushirikiano ndani ya nchi yetu. Tuna baadhi ya wananchi ambao wamejitolea kuivuruga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema kwamba wameamua kuimarisha ulinzi hivi kwamba hivi karibuni wataweza kushuhudia brigedi nzima au brigedi mbili za kijeshi la jamhuri zinashuka. Wanahitaji amani na ni kwa amani ambao wanafanikiwa kuendeleza nchi hiyo. Tayari wamechukua hatua za kupunguza bei ya vyakula pamoja na msingi wa kiwango cha faranga ya Kongo ikilinganishwa na dola. Aidha, rais huyo amewatolea mwito vijana kutafuta fursa ya kujiajiri, anasema kwani serikali haiwezi kuajiri watu wote. Mmoja kati ya raia wa Kongo alisema kwamba kizuri kwangu ni kujitegemea, ila kimenifurahisha sana. Mwingine Omar Athumani alisema kwamba alichokisema ni cha maana ni kwamba atajitahidi kwa ajili ya matatizo pamoja na wanafunzi wa sekondari kuhusu malipo yao. Lakini baadhi ya wengine katika jimbo hilo la Tanganyika wameonyesha masikitiko yao kwa rais kwa sababu wanasema katika eneo hilo ambalo lina shida kubwa ya kiusalama, licha ya baadhi ya raia kuchoshwa na ahadi za miaka mingi ambazo hutolewa na viongozi pasina kutimizwa. Rais huyo amesema bado dhamira ya kubadili katiba ipo pale pale na kwamba wenye maamuzi ya mwisho ni raia.